Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Everything a double, double, oh. Everything a double, double.
Mwalimu wangu wa kunifundisha njia ya Bwana.
Mtoto mzuri aliyezaliwa kwa neno la Bwana anaitwa Abrahamu Kusaduka. Nami kwa niaba ya kanisa, ninapenda nimshangilie Mungu katika namna ile ya roho kama Simeoni. Yeye aliposimama kwa jina la Mungu akampokea mtoto akamweka mbele za Bwana. Anawasalimia.
Amen, amen, amen.
Mungu mwenye mapenzi mema kwetu, utukufu wa jina lako ni mkuu sana. Nami mikononi mwangu nimempokea mtoto huyu kutoka katika mikono ya wazazi wake, wamekuja mbele zako kwa kusikia wametakasika kutokana na yale ambayo mtoto huyu ametokana. Tazama alivyoteseka mama kwa mimba miezi 9. Tazama alipozaa alivyokaa siku zile ambazo Mungu alikuwa anatengamaa mwili wake na afya yake. Hatimaye siku 8 mtoto alitengamaa katika namna ya ubinadamu, na kisha wamesikia kutakaswa na kubeba mtoto huyu na kwamba wako salama katika tendo hili. Wamemleta kwako Baba na sadaka yao. Mtoto huyu Abraham anaungamanishwa leo na washirika hawa wengine, watoto wa madhabahu hii na ndugu wote, yeye kama mtoto wa kanisa hili la Sinai Pentecost Center na Sinai Missions International, tayari kwa familia ya Mungu pamoja na wengine, katika jina la Mungu Baba na la Mungu Mwana na la Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Piga makofi kwa Mungu. Weka sadaka.
Nilikuwa nimepotea,
Amen.
nilikuwa mwenye dhambi,
Sasa naomba mchukue mtoto.
nilikuwa mtu mbaya, nilistahili adhabu, nilistahili hukumu, kwa sababu ya makosa yangu, kwa sababu ya dhambi zangu, lakini
Baba, nakushukuru kwa mama huyo. Baba, ulimfanya chombo kuleta zawadi. Mbariki Bwana. Najua aliumizwa sana hata miezi 9 na mpaka kuzaa kwake. Asante uliyemfanya meza salama. Baba, mtie nguvu tena mifupa yake na nyama yake, ili Bwana akapate Mungu furaha na akarejee hali yake ya kawaida, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Njoo tumpe hongera jamani, tumpe hongera kidogo.
Moyo furahi, moyo furahi, moyo furahi, Mungu amekutendea. Moyo, moyo imba, imba, moyo imba, Mungu amekutendea.
Kuwa ni Mungu, tusingekuwa hapa tulipo. Kama asingekuwa ni Mungu, tusingekuwa hivi tulivyo. Kama asingekuwa ni Mungu, tusingepata haya.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Kusaduka, nimeokoka na mpenda Yesu, nasali kanisa la Sinai Pentecost Center tawi la Temboni. Hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa kunipigania, nimejifungua salama. Watu ambao wamejifungua naomba walete wamkabidhi Mwenyezi Mungu, wasiwaweke watoto nyumbani wakafanyiwa kimila.
Asifiwe. Kwa jina naitwa John Kusaduka, nimeokoka na mpenda Yesu. Nashukuru watazamaji, tumekuja madhabahuni, tumekuja kutoa shukrani ya mtoto kwa kumtolea sadaka. Mwenyezi Mungu akazane kumlinda kwa ajili ya nini? Kwa ajili ambayo sio kama wengine watoto wanawapeleka kwenye matambiko. Mtoto mpelekeni madhabahuni aombewe ili awekewe ulinzi, ili mtoto akue kwenye maadili mema. Sio mtoto unampeleka kwenye matambiko anapata mapepo ya kila aina, mara ashtuke shtuke usiku, asilale, alale analia. Mpelekeni kanisani ili wachungaji wawaombee watoto wakuwe kwenye maadili mema, ili wasisumbuliwe na ndoto za ajabu ajabu wala magonjwa ya ajabu ajabu. Kwa hiyo tunashukuru watazamaji, Bwana azidi kuwapigania, tuendelee kwa imani hiyo, ili tusifuate miungu mingine ambayo sio hairuhusiwi.
Naomba Mungu ambaye watu ambao wanapeleka watoto kwenye matambiko wasiopeleke kwenye matambiko, bali wamlete kwenye wamkabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Mimi kama nimemleta kwenye mikononi ya Mwenyezi Mungu apate ulinzi zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda sana sana.
Napenda sana, karibuni kanisani.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa KSTV, habari za hapo ulipo. Najua ninakufikia vizuri sana na kwa ufuatiliaji wako mzuri katika KST TV. Mungu akubariki sana, na ninaendelea kukutia moyo kwamba utaendelea kupata vitu vingi na vya muhimu sana kupitia KSTV utakapokuwa hujavunjika moyo. Na niseme na wewe leo, mtoto akizaliwa, mtoto wewe umebahatika kutoka kwa Mungu. Mtoto anapokuwa amezaliwa, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe alipozaliwa siku ya 8 alipelekwa hekaluni. Siku ya 8 alipelekwa hekaluni kwa Bwana ili siku ile wakaweze kumpeleka madhabahuni kwa Bwana. Kwa nini? Nini kiweze kutokea na kwa nini wampeleke katika madhabahu ya Bwana? Katika maandiko matakatifu, ile kitabu cha Luka mtakatifu sura ya 2 mstari wa 21 na mpaka 24. Nafikiri maeneo hayo tu yanatosha kwamba kile ambacho kinaonekana mahali pale, Yesu mwenyewe anapelekwa siku ya 8 hekaluni ili akafanyiwe desturi zote na sheria iliyokuwa ya Musa. Sisi sasa hivi sheria yetu siyo ya Musa, sheria yetu ni ya Kristo. Lakini kitu ambacho tunachukua au tunachukulia kwamba ni cha kimadhabahu ni kwa sababu ya utoto. Utoto ule uko pale pale, lakini tunaufanyaje ule utoto? Biblia ukisoma mahali pale inasema kwamba mtoto ambaye atazaliwa wa kwanza na mtoto wa kiume ataitwa mtakatifu kwa Bwana na wampeleke katika hekalu. Kwa hiyo Yusufu na Maria wakafanya hiyo kazi ya kumpeleka mtoto hekaluni. Lakini sisi kwa nini tunawaleta watoto madhabahuni? Tukitumia andiko lile lile la Yesu linatufundisha nini? Ninaomba unisikilize vizuri. Biblia inasema kwamba kila tendo mtakalolifanya chini ya jua mlifanye kwa jina lake Yesu. Biblia inasema kwamba mtoto mwanaume na mtoto wa kwanza. Sasa Yesu Kristo ndiye wa kiume na ndiye mtoto wa kwanza katika familia ya Mariamu au ya Yusufu. Sasa sisi leo tunafaa nini kama unamleta mtoto ni watatu au mtoto wa nne au mtoto wa mwisho au mtoto wa kike?
Sasa inaendanaje basi? Kwa maana pale ni mtoto wa kiume na tena ni wa kwanza. Ndio maana nasema kwamba kutokana na jinsi ambavyo uelewa na ufafanuzi kwa kuelewa watu watumishi mbalimbali, yamkini tukawa tumetofautiana hapo. Leo nimelileta wazi wazi katika sehemu ya TV niweze kulisema neno ambalo linatuunganisha sisi na Yesu. Neno linalotuunganisha sisi na Yesu ni neno hili moja. Mtu akiwa na Yesu, akiwa ameokoka, amezaliwa mara ya pili, ni safi, yuko kwa Bwana, ni safi kwa Bwana. Na kwa sababu ni safi kwa Bwana, mtoto wake yule ambaye amemzaa anaitwa msafi, na yeye ni mtakatifu kwa Bwana. Kwa sababu ya ule utakatifu wa mtoto, kwa sababu baba yake ni safi, mama yake ni safi, wameokoka, wamezaliwa mara ya pili. Mtoto anayemzaa kwa jina la Bwana anaitwa ni wa kiume. Hata katika maumbile kama atakuwa ni wa kike au katika idadi atakuwa ni watatu, wanne, watano, lakini kwa sababu ya jina la Yesu ataitwa mtoto wa kiume, ataitwa mtoto wa kwanza wa katika uzao, kwa kumaanisha kwamba aliyemleta na aliyeaminishwa, madhabahu aliyopelekwa ni ya kiume, ni ya uzaliwa wa kwanza, kwa hiyo ni ya Yesu, kwa tafsiri nyingine kwa fupi. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi tunasema kwamba mtoto huyu ambaye unamleta madhabahuni akiambatana pamoja na sadaka, ya kwamba huyu ni Mungu ambaye unamkabidhi katika namna ya mafuta matakatifu ya kiungu. Haya ndiyo yamenilazimu leo niweze kusema msiache kuwaleta watoto kwa Yesu katika kupitia maandiko matakatifu. Na kwa sababu gani basi watu wengine ambao wameweza kufanya tofauti na hili, watu wanawachukua watoto wadogo kabla hajampeleka madhabahuni, anafika mahali anakwenda kumpeleka kwenye matambiko. Yale matambiko ni nini sasa? Umemwacha Mungu, eti Mungu sijui amepungua sasa, kama mitazamo ya watu wengine, amepungua katika kuweza kumkabidhi kama mzao wa kwanza. Manake huyo ndio mtoto limbuko. Yesu kama anaitwa limbuko, nao wanaookolewa katika yeye wanaitwa limbuko. Sasa katika hilo limbuko na katika huo uwana, ndio maana tunakabidhi katika madhabahu. Yeye ndio wa kwanza, akiwa ni wa kwanza katika limbuko na katika madhabahu ya kimungu. Sasa ule ubinadamu, kumpeleka sijui shangazi akamsalimie, bibi akamsalimie, mjomba akamsalimie, whatever, popote ninakwenda ili kumsalimie mtoto, lakini awe ametangulia kwenye madhabahu ya kwake, madhabahu ya uzaliwa wa kwanza, madhabahu ya heshima ya kimungu, kwa maana Yesu Kristo atakuwa amemmiliki. Sasa ndipo akienda huko, hata wakitaka kufanya matambiko ya kwao, ambayo kwa namna moja, kwa bahati mbaya huwezi wakati mwingine ukajua, lakini watakapokuwa wanataka kufanya ibada zao, wanakuta huyu mtoto ameingizwa kwenye ibada za kimadhabahu za upako na ufalme wa Mungu. Kama umenielewa, ninashukuru. Acheni kuwapeleka watoto kwenye matambiko kabla ya kupeleka madhabahuni.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Nasema Mungu akubariki, na ninapenda kuchangia kidogo kwa neno hili ambalo amefundisha Baba Askofu Kalinga. Ningependa kuwashauri wanawake wenzangu kwamba wajitahidi sana kuwapeleka watoto kwa Yesu. Sisi hatuna matambiko mengine wala hatuna desturi na mila. Sisi tunayemwamini ni Yesu peke yake. Ndio maana mtoto akizaliwa lazima mpeleke madhabahuni. Siku 8 kama Yesu alivyozaliwa unampeleka madhabahuni. Wanawake wengi sana nimeona wakiwapeleka watoto kwenye matambiko, wengine wamepaka vitu vyeusi kichwani, wengine wamevisha hirizi nyeusi mkononi, vitambaa vyeusi wamefunga hirizi mkononi. Hiyo sio vizuri. Mungu apendezi, ni chukizo mbele za Mungu. Naomba watoto wakizaliwa, hebu tuwapeleke kanisani, tuwapeleke nyumbani kwa Mungu ili ukaombewe wakabarikiwe. Na Mungu akubariki sana unaponisikiliza na kufuatilia TV hii. Mungu akubariki sana. Bye bye.